Itifaki nimeizingatia. Watu wa Nyamagana, watu wa Mwanza, nikiwauliza ngumi ziko wapi tusalimiane, semeni hizi hapa. Ngumi ziko wapi tusalimiane? Peoples! Peoples! Ninayezungumza kwa sasa naitwa Deogratias Cosmas Mahinyila, ni mwenyekiti wa baraza la vijana wajanja kabisa, vijana wa Chadema, tunaitwa Bavicha. Kwa sababu ya muda, kwa haraka haraka niseme mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, nimalizane na polisi kabisa, nisije nikasahau. Nye polisi huwa mnasema mna intelijensia kubwa. Intelijensia hiyo huwa mnaitumia hata kuzuia mikutano ya Chadema. Sasa matumizi ya intelijensia yenu iwe ni pamoja na kujua kwamba Chadema ni familia kubwa sana, tuko wengi, hatufahamiani wote. Mnapo tuchagulia sehemu za kufanya mkutano, tuchagulieni sehemu inayoendana na ukubwa wa Chadema, sio huku vichochoroni. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, ninao ujumbe kutoka kwa mwenyekiti wetu wa chama taifa Tundu Lissu, yuko gerezani kule Ukonga. Ameniambia kwamba kwa maneno yake, walionisingizia, walionipa mashtaka haya ya uhaini ni vilaza, kwa sababu ni mashtaka ya kihuni na ya kizembe, ni vilaza, na nitaenda kuwashinda mahakamani kwa sababu mahakamani ndo kazini kwangu. Wao, Mheshimiwa Lissu amesema kama walishindwa, kama Mungu alimuokoa kwenye risasi 16 bado anatembea anadunda dunda, huko mahakamani walikompeleka ni kazini kwake, hawatamuweza. Jambo la tatu, nyewe watu wa Mwanza, mimi natokea Dodoma. Mkoa wa Dodoma ni mkoa ambao una mawaziri zaidi ya watano, karibia watano. Mkoa wa Pwani una mawaziri karibia watano. Nyewe watu wa Mwanza, nikiwauliza kwenye majimbo yenu yote mnao mawaziri wangapi? Mimi simjui hata mmoja. CCM imewadharau watu wa Mwanza. Ndiyo maana nikikutana na mtu wa Mwanza anaishabikia CCM, anaishabikia serikali, nakumbuka lile swali lililoulizwa kwenye Wagalatia 3:1, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga? Ukikutana na mtu wa Mwanza, ukikutana na mtu wa Mwanza wa Nyamagana anaishangilia CCM, muulize, ewe mwana Mwanza mwenzangu usiye na akili, ni nani aliyekuroga? Sisi Dodoma tunacho chuo kikuu cha UDOM, nyie mnacho chuo kikuu cha Sauti. Chuo kikuu cha UDOM ni mali ya serikali, chuo kikuu cha Sauti ni mali ya kanisa Katoliki. Sisi Dodoma tunayo hospitali ya Benjamin, ni hospitali ya rufaa. Tunayo hospitali ya mkoa wa Dodoma, ni hospitali ya rufaa. Nyie hapa Mwanza mnayo hospitali ya Bugando, ni hospitali ya mali ya kanisa Katoliki. Ukimsikia mtu anasema anashangilia CCM hapa Mwanza, mwambie wewe mwana Mwanza mwenzangu usiye na akili, nani kakuloga? Barabara zenu makorongo, kila kitu makorongo. Mnachimba madini hapa Mwanza, waziri wa madini anatoka Dodoma. Sisi kule Dodoma tunalima karanga, nyie wenye madini hamna waziri, waziri wenu ametoka Dodoma. Hizo ni akili matope. Nyinyi Mwanza mnao ziwa hapa, waziri wa uvuvi ametoka Dodoma. Sisi Dodoma hata madimbwi ya tunda ni kukame. Kwa kumalizia, naomba nimalizie. Peoples, Peoples. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu Mkuu na viongozi wote, wako wahuni wanatembea huko mtaani wanasema kwamba wanaondoka Chadema kwa sababu wameahidiwa kuna biashara inaendelea kwenye taifa hili kwamba wataenda kupewa ubunge kupitia vyama vingine. Mimi nitumie nafasi hii kuwapa ujumbe wa Tanzania na watu wao. CCM kama wana roho nzuri ya kuwagawia watu ubunge kwenye vyama vingine, basi watugawie na huo urais. Mbona urais hawataki kuugawa? Na niwaambieni wana CCM wote Tanzania nzima, shitukeni ndani ya chama chenu. Wako watu ndani ya chama chenu wanataka kufanya biashara ya kugawa baadhi ya majimbo kwa watu wengine. Kwa hiyo na nyie huko CCM anzeni kuleteana noma. Mwisho, nafahamu hapa Mwanza wako viongozi wa chama wameondoka siku za karibuni. Kwa kumalizia, naombeni niwatieni moyo. Sisi wengine ni vijana tuliokulia kanisani. Ukisoma Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 19, maandiko matakatifu yanasema walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Kama wangalikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi. Lakini nisikilizeni, nisikilizeni nimalize, nisikilizeni nimalize, msishangilie kwanza, na waachieni neno la kitume, neno la faraja katika mapambano haya no reforms no election. Wanaoondoka kwenye chama hichi.
Mtakatifu anasema walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Kama wangalikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walikuwa wa kwetu. Mungu awabariki sana.